Sasa nitasaidika aje? Kama pesa haikutosha, nimewambia haikutosha. Sasa we si upotee online, si nani Edwin, kuitisha mchango nitaitisha.
Umesikia mlipeana 1 million but 18 million. You are supposed, it was a demand, you give out 18 million. Hamkupeana. That's why Mama Gift, she's not grateful. She's not. But Mama Gift, acha nikwambie, eh? Usiharibie wengine juu ya tamaa yako. Usiharibie wengine. Na kama hiyo 18 ndio unataka, utaichanga mpaka mtoto wako mkubwa. Wacha tamaa. Next. Ugonjwa ya mtoto wako ni spiritual. Ugonjwa wa mtoto, nimetaka kuongea watu wa spiritual. Tukianza kuongea mtatuchukia. Mgonjwa wa mtoto wako ni spiritual because imegonga miguu. Imegonga miguu. Miguu is from roots. Na bila wazazi wako, mzazi wa baba ya mtoto na wewe. Mtoto acha tumalize.
Hakusaidika venye sisi tulikusudia ati muheshimu bishop. Sasa wewe, ebu watu wenye wanasema tunamdharau bishop, mi mtu akinitajia bishop, ebu mblock. Na nimesema mimi ni mshirika wa JCM, registered member wa JCM, na ninaishi nyuma ya kanisa na ninaishi karibu na Gatong'ora police station. Mtu mwenye unatubua wewe mama, ebu niblokie hii takataka hapa.
Itoe hapa.
Msichana mwenyewe hakusaidika, so kwa sababu kila kitu na wakati wake, na Wakenya walijisacrifice wakajitolea, wakafunga biashara zao. Wenye walienda genuinely, Mungu awabariki. Wenye walienda wakadanganyana huko, network ilitusumbua sana. Kwa hivyo kuna watu walikuwa wanakuja hapo, mtu anasema jina yake, after tumeanza mtu ameassume. So sasa tufanye nini? Tutafanya nini? Utaforce watu watoe pesa kia nguvu, ilhali huko network ilitusumbua. Watu wenye walikuwa wameenda hapo roho safi tumewafikia na wakaniforwardia messages za kuonyesha walitoa pesa. Sasa iko hivi, pesa hazikutosha na pesa, huyu msichana ako mbali sana na hiyo target yake, na alipata ngapi? Wewe Mama Gift, rudia rudia hiyo pesa. Ulipata pesa ngapi?
Rudia wa record. Rudia wa record.
Pesa yenye nilipata total both cash, pay bill, kila namba kila mahali ni 1.4 M. Pale matibabu tuafuta kuconfirm na daktari, tunatuma hosi inaitwa Narayana Hospital in India. Wanataka nikuwe na 1.5 15 million for both surgeries. 15 million both surgeries. Hiyo hakuna accommodation, hiyo sijalipa, hatujaketa kwa mtu mwenye tutaenda na yeye. Hiyo tu ni pesa ya matibabu peke yake, both two surgeries 15 million. Sasa niko na 1.4. So hapo wenye watu 2.0 mtakuwa mnanipigania juu mnaniuliza kwa nini sikuenda India, wengine mnaniambia nirudishe pesa, wengine mnaniambia I'm sorry. Ndio maana unaona siwajibu. I'm not rude, but thank you so much kwa kenye mli contribute. May God bless you.
Na paybill haitawekwa hapa kwa hii nini? Paybill iko kwa page ya Mama Gift.
Hatuweki.
Hatuweki hapa paybill.
Wacheni tuende kwa ofisi mbili tatu nione kama huyu mwanamke hatasaidika. Mimi kuchangisha, please, mimi kwangu kwanza, by the way, isipokuwa ni Kenyans.
By the way, story ya Mama Gift ilimalizia aje? Unajua ni vibaya sana tukitolea mtu pesa, unasikia siku mbili, siku tatu, unasikia bado ati hajapata pesa, sijui accountability. Yaani ni kitu inauma. Niliangalia Mama Gift siku ingine nikaona ana furaha, nikisikiza nikasikia ni kama bado hajapata pesa. Yaani hii accountability ati sijui tumechoka sana, sijui tulikuwa mazishi ya Kimani Mbugua. Yaani unashindwa mazishi ya Kimani Mbugua na Mama Gift zinatoana wapi? Si kama mtu amechangiwa pesa yake apatiwe pesa yake.
I want to address this to all TikTokers. Pesa yenye tulitoa kwa Mama Gift ilikuwa 1.5 million. Akatumia 50,000 kununua dawa. So the money needed for the full treatment kwenda India is configured to be 15 million. So it is good for us to continue supporting her and supporting her Family and all the way and all the way. Let's continue praying for the baby. We as TikTokers, we are one family. Let us continue praying, let us continue praying. Kama uko na kitu yoyote kunatumia ule mama, because she really needs our help.
Alright, hizi ni updates za Mama Gift, yule mama mwenye anakuanga na mtoto mgonjwa huko Embu, mwenye TikTokers walikuwa wameenda kumutembelea guys, kumuchangishia pesa ili huyo mama apeleke mtoto wake India, lakini ladies and gentlemen, hiyo shughuli ili backfire. Unaona, hiyo shughuli ili backfire. TikTokers wenye walienda, ladies and gentlemen, walirudi na zile pesa zenye walikuwa wamepeleka na kusababisha huyo mama anaishi kwa mtandao akilia, analia machozi usiku na mchana. Wengine sasa wameanza kumutukana. So ladies and gentlemen, mimi nataka niwapatie story ya JCM, huyo Pastor Ben ama Pastor Muthee Kiengei pamoja na viongozi wa TikTok, hawa wakina MC Chris, hawa wakina Swings Mauno, hawa wakina Githaiga, hawa wakina Peter Kioi. Ladies and gentlemen, ni kwa nini walikataa Pastor Ben kushirikiana na wao katika hizo michango? Wakaamua wao wenyewe watajifanyia, na walipoenda kule, ladies and gentlemen, maelfu ya watu, hakuna kitu walifanya. Unaona? So ndio kwa maana niko hapa guys, niweze kuwa explainia ni kwa nini na sasa hivi tumefikia wapi. So iko hivi ladies and gentlemen, wakati Kaluma Boy alichangiwangwa 16 million, akaalikwa pia na huyo Bishop Ben. Imagine, kwa hiyo kanisa pia walichangishia pia familia ya Kaluma mapesa mingi, lakini walipotoka pale, ladies and gentlemen, TikTokers walifeel ni kama Bishop Ben alihijack ile project yenye walikuwa na wao. So inasemekana ladies and gentlemen, huyu mzee kwa jina Mofam aliamua sasa kushirikiana na hiyo familia na wakapiga TikTokers teke. Sasa hivi huyo Mofam amepeleka familia ya Kaluma kwa shamba na huko mahali ndani washaanza kuchimba mjengo, washaanza kujengea hiyo familia nyumba. Sasa ladies and gentlemen, hakuna TikTokers amehusishwa. So TikTokers, sababu ya wivu, sababu ya kusikia vibaya ya kwamba walitumika na sasa hivi mtu mwenye amepata credit ni mwingine tofauti, hiyo kitu iliwauma sana. Ndio maana wataki hiyo kanisa kuenda tena kwa Mama Gift tena na kuchukua tena hiyo kesi ya Mama Gift tena na kuwafanyia vile wamewafanyia na hii kesi ya mama ya nini ya Kaluma Boy. Unaona? So sasa hivi as we speak guys, baada ya Githaiga na wakina Peter Kioi kuchamba na kupiga vita huyo Bishop Ben, Bishop Ben aliamua ku withdraw. Unaona, alisema hataenda. So TikTokers walienda, walipoenda kule walifanya ma-accident huko, wengine wakakufia huko, wengine sasa hivi wako kwa hospitali hali mahututi. Unaona? Jambo ambalo ladies and gentlemen limenifanya nifikirie, what if huyo bishop angeenda nao TikTokers alafu wapate hizo accident wengine wakufe. Sasa hivi huyo bishop sasa angekuwa sasa hivi anapigwa vita ikisemekana ya kwamba aliwatoa kafara. Unaona? Na huyo bishop angekuwa na wakati mgumu sana kuenda kutembelea hao wagonjwa na pia vile vile kuenda kuzika wenye walikufa, na huku amewacha huduma yake ikiwa imelala. So kwa kutoenda, ladies and gentlemen, alijiepusha kwa mambo mingi sana. Unaona? Na ndio maana mimi ninasema sasa hivi hawa wakina MC Chris, hii tarehe 30, hii Sunday ya mwisho ya hii mwezi wa Novemba, wanafaa kuenda kwa kina Mama Benja. Sijui kama mnanipata huko hivyo, sijui Sultan Hamud, sijui wapi huko, kwenda kuchangishia hiyo familia Pesa jinsi ambavyo wamechangia the Kaluma Boy family pamoja na huyu nani huyu Mama Gift. Sasa guys, kwa sababu hii safari ya Mama Gift ya Embu haikukuwa successful, inasemekana network ilikuwa na shida, na sijui ni kwa nini hawaku introduce paybill kama vile ambavyo walifanya huko kwa kina Kaluma Boy, waka introduce namba ya simu. Hiyo siku nayo sijui Safaricom walifanyiwa nini, wakablock kila kitu. Kila mtu mwenye alikuwa anatuma pesa hazikukuwa zinaenda. Na unajua TikTokers ni watu ambao wanatakanga kutuma pesa wakati wanafeel kutuma, lakini wanapotoka mahali pale wakirudi nyumbani na zile pesa wanaingiwangwa na shetani, wanaanza kuona mimi nichukue tu pesa zangu nitumie tu mtu namna hiyo aje? Ai, hapana. Kwani walikuwa wamenifunga macho? So watu hawakutuma pesa, wenye pia walienda na pesa wakarudi nazo pia hawajawahi shughulika kutuma hizo pesa. Sasa Mama Gift naye alikuwa anahitajika akuwe na milioni 15 kwa sababu ndio huyo mtoto wake aweze kutibiwa huko India, aweze pia kufanyiwa sijui operation ya macho, anahitaji 15 million. Na kwa sababu chama cha Safina kiliwa promise ya kwamba kitawalipia ndege ya kwenda India na kurudi. Mnaona hii chama ya Jimmy Wanjigi. Sasa mimi nashangaa tena wanasiasa, kwa sababu TikTokers walisema hawataki wanasiasa, wamekuwa wakipiga huyu pastor wa JCM vita kwa sababu ile kisiagi yenye ililetwa kwa kanisa ililetwa na mwanasiasa. How comes hawataki mwanasiasa akisaidia wale watu wenye wanachangishia, na ili hali kwa kesi ya Mama Gift ni different. Hao ndio wana accept wanasiasa watoe pesa. Sasa tunashindwa, si huyu ni mwanasiasa na huyu ni mwanasiasa, kwani kuna mwanasiasa mzuri na mubaya? Ni nini ingine yenye huyu mwanasiasa mwenye analipia Mama Gift ndege hadi India, hadi India, ni nini hicho kizuri chenye ambacho anafanya kando na hao wengine? So kwa kuaccept pesa za Jimmy Wanjigi, ladies and gentlemen, huyo ni mwanasiasa na chenye anataka wakati anasimama upresidency, anataka TikTokers wamsupport. Ndio kwa maana anaingiza mkono, ataingiza mguu, ataingiza kichwa. By the time TikTokers wanaenda kushtuka, watajikuta wameingizwa mwili yote. Sijui kama mnanipata. So mimi kama Jackson nimesema niongelelee hii story kwa sababu nimeona sasa hivi kuna TikTokers wana push mswada ya kwamba tarehe 16 wanarudi kwa Mama Gift. Zile pesa zenye walikuwa wanafaa kuchangishia Mama Gift lazima wa make sure wamemchangishia kabla waende kwa kina Benja. Hakuna vile wataenda kwa kina Benja na ili hali hawakuchangisha pesa kwa Mama Gift. They have to continue ama to complete what they started before going to Mama Benja. So ladies and gentlemen, TikTokers mimi sielewi ni nini mbaya na wao. Hawa TikTokers venye wanasema ati wanataka kutengeneza hospitali, watatengeneza hospitali namna hii? Watatengeneza hospitali namna hii? Kama ni lazima mtu apandishwe kwa stage aseme anatoa pesa fulani ndio atoe, hivi ndio TikTokers watamanage kutengeneza hiyo hospitali surely? Kutoa ni moyo. Kutoa ni moyo. Kwa nini tu mtu asitume tu pesa bila kuonekana? Kwa sababu ile simu watu wanataka kuona target, lakini kwa sababu wanaona labda tukituma bila wao kutuambia ni ngapi inaingia, tunaweza jipata tumetuma 50 million huyu msichana asaidike. Sasa kila mtu anaona asitume kwa sababu anadhania ya kwamba wengine washatuma. So kila mtu anapokuwa na hiyo mentality unakuta hawachangi. Unaona? Na huyu msichana anapozungumza tena hawataki azungumze. Na sasa hivi akikosa kupeleka mtoto hospitalini, kumbuka huyo mtoto wake akulangi chakula na mdomo, ana mwagiwangwa kama yogurt kwa pipe ama maziwa Imagine hiyo maziwa inaingia na pipe kwa tumbo, kwa kitovu, inaenda mpaka kwa tumbo. So you can imagine huyo madam anapitia yapi? Mtoto hapumui na mapua, anapumua na oxygen. Ladies and gentlemen, mimi nimeona mpaka watu wengine kwa comment section wanasema ya kwamba huyu Mama Gift akichangishiwa hizo pesa, hata asipeleke huyo mtoto India, awache huyo mtoto akufe, alafu ainvest hizo pesa, kwa sababu my friend, huyo mtoto akai ni kama atasurvive hata baada ya kutibiwa. Unaona? So kuna wanawake huku nje, wacha nikuambie, wako na hiyo mentality ya utajiri, wanafikiria tu kuhusu utajiri. Unaona, wana advise Mama Gift ya kwamba hata akichangiwa hizo pesa, wache mtoto akufe, hizo pesa zimsaidie. Unaona, kwa sababu 15 million na kwenda kuwekelea kwa mtu atanapona, eh? So you can imagine, kwani maisha ya huyu mtoto iko more important aje kuliko wale watu wenye wamepoteza maisha kwa hiyo event? Kwa sababu ukiangalia guys, kuna wazazi wenye walitoka nyumbani wakaacha watoto wao wanaenda ati kusupport Mama Gift, wakapata accident huko wakakufa, wakaacha watoto. Imagine. Juu tu wanaenda kusupport mtoto ambaye ati akulangi. So let me tell you guys, kwa mtandao kumewaka moto. Kumewaka moto. Lakini mimi TikTokers, wacha nikuambie, hawa TikTokers hawa kina MC Chris, hawa watu ni wachafu. Hawa watu ni mirayas. Wakina Githaiga, guys, wakina Githaiga. Huko Telegram my friend, nilikuwa tunapita pita tu namna hii, nilipatana na video ya kina Githaiga wakifirwa my friend, bila condom, wakifirwa bila condom, ladies and gentlemen. Niko na hakika hata hao wafuasi wa JCM wangeona hiyo video watashtuka sana, watashtuka sana. Wanakubalia mtu kama huyo, huyo ni kama shetani himself. Anapanda kwa madhabahu, anawa address, alafu baadaye anapoenda anaenda wanakunywa pombe, anaanza kuwachamba akiwatukananga. Imagine, ni vibaya sana, ni vibaya sana. Yani let me tell you guys, hiyo video guys, nakwambia wakati niliona namna hii nilishtuka. Nilishtuka. Hawa ni madevo kabisa. Wewe utafiraje mtu mkundu bila condom? Wanafirana bila condom, wamefunika uso, lakini kuna mmoja pale Githaiga akitoka kwa bafu, mjulu sikiwa imehang, akiwa mlevi, amepigwa picha akiwa uchi, kama ile picha yenye Peter Kioi alitrendishwangwa na mwanamke wakati fulani. Sasa ya Peter Kioi alikuwa anatembea tembea hivi kando ya kitanda, lakini hii ya Githaiga alikuwa anatoka kwa bafu akiwa uchi, akiwa ametoka kuoga, anachukua towel pale. So ladies and gentlemen, hawa watu wa TikTok hawako sawa. Hawa kina MC Chris, unakumbuka hata kuna wakati alilala na wasichana bila condom. Wakati Brian Chira alikufa, walipoenda Quivers wakakunywa pombe, walienda kwa nyumba ya Chris, alilala na wasichana threesome. So you can imagine, ladies and gentlemen, hawa ni wanangono, hawa ni watu ambao hawawezi taka kushirikiana na watu kama wakina Teacher Shei. Unaona? Hawataki na hawataki kujihusisha na wao. Hao wanataka tu wakuwe tu ni wao. Wanapochanga zile pesa, unakuta labda zile pesa zenye na ambazo watu walikuwa wanatoa pale kwa stage, unakuta baada ya kuchanga wanagawagawa, wanaambia mama nani, mama Gift ni aje, hizi tunachukua sababu ya kulipa hii gari, sababu ya kufanya sijui nini, wanampatia hizi zingine, hizi zingine wanatoroka nazo, wanaacha msichana mwingine ama mtoto wa watu akiwa paralyzed, bila pesa, bila chochote. Wanamwambia tu wewe usijali, watu wanatuma pesa, network itakuja, watu washatuma pesa, ni network tu ikuje, pesa zianze kuingia. Huyo msichana kufika usiku haoni pesa, msichana akaingia TikTok akaanza kulia. Wanaenda wanatafuta mtu kama Pastor Kanyari, wanaunda deal na yeye. Pastor Kanyari anadanganya watu ya kwamba atatoa 200,000. Anadanganya watu ya kwamba ati huyu msichana akipelekwa India atasimamia sijui chakula yake kila kitu wakati atakuwa huko. Na pia amekubali pia kusomesha vijana wa TikTok kutoka huko TikTok. Ati kama kuna mtu yote alimaliza shule na hakuenda college, amekubali kuwapeleka college waende. Kumbe huyu pastor ameunda njama na hao ma TikTokers The next Sunday waende huko, waende awatoleshe sadaka. Imagine tuseme watu kama 5000 wameenda kwa hiyo kanisa, waanze kutoa sadaka na M-Pesa, waanze kutoa sadaka kwa kikapu. Imagine tuseme tu mtu kama atakuwa anatoa 20 bob, 50 bob, 100, 1000. Unadhani by the time wanatoka kwa hiyo kanisa huyo pastor atakuwa na milioni ngapi? Hiyo ndio hesabu ya huyo pastor. Na baada ya Swings Mauno kwenda kupost hiyo post kwa TikTok yake akisema ya kwamba the next Sunday tunaenda kwa huyo pastor, ladies and gentlemen, watu walikataa. Na walipokataa, huyo pastor naye kumbe si pesa zenye alikuwa ametoa, alikuwa anataka atatoa hizo pesa baadaye, baada ya kutengeneza pesa. Na wakati aliona matiktokers hawatakuja kwa kanisa yake, mara anatuma sijui 70, mara sijui mungoje, mara hakuna sijui nini. Oh, mambo tu mingi ladies and gentlemen. Yani story ni mingi huko kwa TikTok mpaka hata unashindwa what is happening. Kama hawa TikTokers wangestick na plan ya Pastor Ben, hakungekuwa na hizi drama zote, kwa sababu Pastor Ben yeye mwenyewe aliwapromise, tukisikia ya kwamba baada ya kutoka kwa Mama Gift, Mama Gift atalala siku 3, atapelekwa India na atatibiwa, na expenses za kutibu Mama Gift ni JCM Church itasimamia. Guys, kama saa hii wanachangisha 15 million za kutibu huyo mtoto, na Pastor Ben alikuwa amesema hizo pesa zenye watachanga zitabaki kwa Mama Gift, lakini kanisa ya JCM itasimamia kwenda kwake India na kumutibu. So hiyo ingekuwa burden ya wana JCM. So Bishop Mzee Kiengei angeambia wana JCM kila mtu aanze kutuma, hata kama ni 1000, hata kama ni 2000, hata kama ni chochote, ndio ili wafikishe hizo pesa watibu huyo msichana, ndio iwe kumbukumbu. Lakini TikTokers walijua mahali pale hawatakulia. Hawa wanataka hii kitu ikue kwa mikono yao ndio wakulie. Ndio kwa maana walikataa hiyo story. Wakakamapo tu na porojo za kusema ya kwamba ati huyu bishop anawashikanisha na wanasiasa. Wanasiasa aje na mtu ameamua tu kutuma kisiagi bila yeye kukuja? Aje? Haja yenyu ni pesa ama mnataka nini? Kama mwanasiasa atasema anataka kuja kwa event yenyu kuongea, hapo mnaweza mkataza, lakini msikatae msaada kutoka kwa mtu na ili hali mnachukua misaada kutoka kwa wanasiasa wengine. That is not fair guys, that is not fair. Hiyo sio poa, kwa sababu ndio hawa watu wakubali ku accept hiyo msaada kutoka huko. Huenda ikawa labda mwenye ametumwa aliambiwa hii msaada yenye natoa kwa hii, na pia huyo MC Chris wakiwa na Swings Mauno, kila mtu nampatia 50,000, hizo ni zao. So guys, wacha nikuambie, hao watu wana accept tu kila kitu hata kama ni mbaya. Which kind of people are these? Which kind of leaders are these? So hawa TikTokers hawa, they need to be held accountable. Lazima warudi huko kwa Mama Gift waende wachangishe pesa mpaka hizo pesa zifike, kwa sababu ladies and gentlemen, sasa hivi Mama Gift analia, anataka huyo bishop aende amsaidie, kwa sababu TikTokers ni kama washamtoka. Ni kama TikTokers once washatoka mahali, they don't go back. They don't go back again. Wanasema atosheke na chenye amepata. Atatoshekaje na chenye amepata? Na aim ya TikTokers ilikuwa ni huyu mtoto apelekwe India atibiwe. Sasa wanasema ati sasa huyu mtoto ni kama haikupangwa atibiwe, ni kama destiny ya huyu mtoto ilikuwa akufe hivyo bila kutibiwa, kwa sababu ilishindikana. Ilishindikana aje? Na nyinyi wenye pesa mlikataa kutuma pesa.
Yes, nimekuja. Mimi naitwa Bishop Shikshik na nimekuja kwa ajili ya Mama Gift. Mama Gift, kuja nikuambie ukweli. Mama Gift ni kama mapepo za kwenu, ni kama shetani wa kwenu hataki usaidike, ni kama mashetani za kwenu hazitaki, eh? Hazitaki mtoto wako asaidike, sababu watu walitoka kwako Sunday na wakakuchagia zile pesa walichanga. Shukuru kwa hayo. Saa hii nimesikia uko online ukiteta. Kitu ya kwanza, wachana na watu hawezi kusaidia. Wachana na mtu anaitwa
Wachana na mtu anaitwa MC Chris, achana na mtu anaitwa Waimani. Hao ni watu wezi kusaidia, wako kwako juu ya biashara. Wao walikuwa biashara. Zile kampuni zote ulikuwa unasikia wakitaja, wale watu walikuwa biashara, washalipwa ku advertise kazi za watu na wamelipwa, so hawana kazi na wewe, hawana hoja na wewe. So na wengine wanakufanyia interviews. Wewe wanakufanyia interviews, unakaa chini unapatia mtu 1 hour ukae chini ya kufanyia interviews na hakuchaga hata shilingi. Mama Gift, wewe mashetani za kwenu zimekufunika macho wewe. Sasa unalilia Bishop Ben akusaidie. Bishop Ben alinituma Sunday nikuje kwako. Sikupata na chance, sababu sikupata chance hata ya kuongea niseme chenye Bishop Ben aliniambia. Saa hii uko online kushida ukililia Bishop Ben, kushida ukisema pole, lakini mimi nakupigia mpaka simu saa hii nikwambie venye Bishop Ben ameniambia, huchukui. Na kutext WhatsApp nikwambie venye Bishop Ben ameniambia, ama una hope Bishop Ben akuje sasa kukutafuta kawina ngoma. Aache kazi zake akuje kukutafuta wewe. So wewe unadeal na watu hawana hoja na maisha yako, unadeal na watu hawana hoja na maisha ya mtoto wako. Then toka online, wacha, nyamazisha mdomo Mama Gift, nyamazisha mdomo. Kama ulipata 100,000 ni sawa, kama haukuwa nazo na si za so juu ulisaidiwa. Sasa unataka sasa kuonyeshana unahitaji pesa mingi kuliko zenye ulipewa. Eh? Na hukuwa nazo, hata kama ni hiyo 1 million nasikia ukitaja. 1 million is a lot of money. Ni pesa hata hujai lala hivi ukalala ukaota kama utapata hizo pesa. So kama ni kwa Bishop Ben unataka kwenda, kuja nikupeleke. Kuja nipeleke wewe kwa Bishop Ben Sunday. Wacha kushida huku social media, umejaza Bishop Ben kila pahali, umejaza watu wale wenye hawakutoa. Na kuambia wale watu wanakuja kupledge ni mikora. Hiyo yote ulikuwa unaona imekuzunguka ni mikora. Akina Chris, akina MC Chris, akina Swings, akina nani wa Imani, yote ni mikora, iko biashara, ina advertise kazi. Ni hiyo, hao ni ma brand ambassador wa makampuni wanakujaga hapo sasa wanapata chance kama hiyo ya kuuza kampuni zao. After sasa event, after event wanatoka wanaenda kutafuta kwingine. Sasa hii wanalia venye wataenda kwa kina ati Benja. Si ati wanaenda kwa Benja sababu wanapenda Benja. Wanaenda kwa Benja sababu they are going there for advertisement. Right together? Na pia nataka kuambia Priscilla wa Imani, toka kwa mambo za Gen Z. Priscilla wa Imani, toka kwa mambo za Gen Z. Toka kabisa. You are not a Gen Z. Enda utafute wa mama wako, mwende na wao, mwende na wao nini? Mwende na wao soko au na chama. Wewe ndio unaharibu mambo za Gen Z wewe.
Hapana, utachangisha tena. Acha hiyo tabia ya kushinda ukichangisha. Tulitoa ile pesa tulitoa, so wacha sasa tusaidie wengine. Acha wengine wasaidike. Wacha tuchangishe ya sasa hata Prince Benja. Prince Benja guys, tunaenda date 30 November next month. So na hiyo na story yote ya kwenda kwa Prince Benja niachiwe. So kama uko hapo na unataka kufika kwa kina Prince Benja na ujui venye utafika, chukua namba hapo kwa bio.
Nyinyi wenye kutuma pesa, mlirudi na pesa kwa nyumba. Ni nini kiliwazuia kutuma hizo pesa jioni ama the following day after kufika makwenyu? Ni nini kiliwazuia? So nyinyi TikTokers wenye na ambao mnasaidia, tafadhali please, nawaomba, hakuna haja mubebane mazee maelfu na maelfu ya watu kutoka Nairobi mnaenda mahali kwenda kukejeli mtu. That is not good guys, that is not good. Mi nimeona watu wengi sana, watu kama wa Ses Furniture huko TikTok walitumana viti na gari yao, wakaweka gari mafuta, wakaweka kiti kwa pickup, wakatumana kiti hadi Embu ikafika. Nimeweza kuona huyu Morage wa nini Pacific Furnitures sasa hivi ameweza kutuma swings huko hivyo apeleke kitanda kubwa sana pamoja na godoro mpya na duvet. Hawa ni watu na ambao wanatuma. Guys, wewe tuma pesa zako, lakini sasa mkisema nyinyi wote mnataka mpandishwe kwa stage, ati mtu hata kama uko na 3,000 yako, 2,000, hata heri upewe tu microphone useme ninapeana 3,000, unapeana. Ninapeana 2,000, unapeana ukienda. Wengi hawataki hivyo, wengi wanataka kujimarket, wanataka kuchukua hiyo microphone waongee dakika 10. Na saa hiyo event imeanza saa 7, saa 8. Guys, Mkisema muchukue watu 10,000 kila mtu aongee na wengine wataki kuachilia microphone, hiyo event mtamaliza saa ngapi? Mtamaliza saa ngapi? Tuambiane tu ukweli. So ladies and gentlemen, ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen. Huyu mzee Kiengei ambaye ni bishop wa JCM, sasa hivi saa hii as we speak, kama angeenda hiyo event huko Embu sasa hivi, sababu ya hao watu kukufa, ingesemekana amewasacrifice. Sasa hivi hata tungekuwa tuna vita yenye inaendelea sasa ya kuchoma hiyo kanisa yake. Don't joke with these people bwana. Hawa ni mashoga guys, hawa ni malaya wakubwa sana. Wangekuwa shachoma hiyo kanisa hata as we speak right now. Saa hii hata labda saa hii huyo mzee Kiengei saa hii angekuwa atashashikwa kwa sababu ya kutoa watoto wa watu sacrifice. Sasa hivi hata itabidi hata ndio aende mahali, inabidi aende peke yake. Juu hawa watoto guys, wacha nikuambie, wanakuja event wakiwa walevi, wanaendesha pikipiki wakiwa walevi, wakiwa wamebebana. How can you work with such people? Na wanapokufa wanakuwekelea ni wewe umewaua. Ni ungwana kweli? Nauliza nyinyi wenye mnanisikiliza guys, hiyo ni ungwana kweli? That is not fair guys, that is not fair. So thank you so much guys for listening. Please leave your comment there on the comment section. For those people wenye pia mnasema ya kwamba Mama Gift hafai kukubali interview na watu wa media, ati hao watu wanamfanyisha interview hakutoa chochote. Let me tell you guys, media inakuanga nzuri sana kupeperusha news. Unaona, hakuna vile ambavyo mnataka tu muende huko na msikose kupostiwa. Hakuna venye na ambavyo media itakosa kufanya kazi. Media ndio wanga ina market hizi mambo zenyu, na media si lazima itoe. Media uwanga itoi, unanielewa? Media uwanga inapeperusha hizo stori zenyu ndio ili angalau ipate angalau kwa kitu. Haiwezi kuwa umetumia fare kwenda kufanya hizo shughuli zote, umejituma, umefanya nini, alafu pia vile vile unaenda kutoa aje? I make sense. Labda huyu mtu wa media tuseme labda hiyo siku anaenda tu kutembea, labda aendi kufanya coverage, unaona? I make sense guys, I make sense. Huyu mtu anatumia nguvu zake, anatumia time yake, lazima aende kucover. Hata hiyo tu kwenda huko kufanya huyu mwanamke aongee, it helps. Kama wewe hutaki kusaidia, wewe unasikia uchungu, kuna mwenye mahali ataguzwa na ataamua kutuma kitu. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. So thank you so much guys for listening. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.